Kabisa, lakini sasa hebu tuangazie taarifa za biashara, na leo hii ni kwamba sera zisizobashirika za ushuru za urasimu mwingi zinatatiza uwekezaji humu nchini.
Mwenyekiti wa BIDCO Afrika Vimal Shah anasema serikali inapaswa kutekeleza sera mpya za ushuru ambazo zimecheleweshwa ili kuwavutia uwekezaji zaidi. Fredrick Muoki ana maelezo zaidi.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kongamano la shirikisho la kimataifa la biashara na viwanda, Vimal Shah alisema Kenya ina uwezo mkubwa wa kuimarisha uchumi wake kupitia kwa biashara na viwanda. Utekelezaji wa sera ya kitaifa ya ushuru unakusudiwa kushughulikia hali ya sintofahamu kuhusu ushuru ambao inaendelea kuathiri ushindani wa kibiashara wa bidhaa kutoka Kenya.
So we have something called a customs union. We're not a free trade area in East Africa Community. We are a customs union, which means free trade around East African borders. If you make in East Africa, if you make in Kenya, and you've got value add in your product of minimum 35%.
Wakati huo huo, wadau katika sekta ya mazingira ya kuanzisha biashara wamehimizwa kujumuisha juhudi zao za kuunga mkono uanzilishi.